Should be able to come for the Roar Encounter. And then on Saturday, we will meet from 10 in the morning up to 2 p.m. just to pray. Bwana asifiwe sana. We will just have, that could be about 4 or 5 hours of prayer. Amen. So we shall just gather together to pray. But in our growth point services, we began a few weeks ago to learn about the restraints that a leader should wear, like a seat belt. Amen. Zile vizuizi ambazo kila kiongozi lazima afunge kama mkanda ambao unatusaidia tukiwa katika gari. Bwana asifiwe sana. We have been able to look at a few restraints that a leader needs or must wear. Amen. And we said number one, we said restraint number one, we said is restraint in speech. Restraint in speech. That is the first restraint that we looked at. And we also looked at another restraint, that is the restraint in anger. How many of you have been enjoying these teachings? Have you been? Can I hear you say a good amen? Yeah, we looked at the restraint in anger being number 2. And then last week we looked at the restraint with the opposite sex. Amen. The restraint with the opposite sex. And we saw that there are people, and we see from the Bible, there are people that have fallen just because they didn't take care of this seatbelt, of how to handle the opposite sex. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And by saying this, we have said that a leader must never trust the flesh carelessly. Amen. As a leader, do not trust your flesh carelessly. All right? We need to have practical boundaries that can help us. I want to go to number 4. That is the restraint in money matters. Can somebody say amen?
Yourself, will you be the next treasurer? Don't answer. The good thing in the church, you don't need to answer. Relax. First Timothy chapter 3, verse number 3. It says, it's talking down, chapter 3 talks about leaders. Are we together? Chapter 3 talks about qualifications of an elder. The qualifications of who becomes a bishop. All right? The qualifications of leaders in the church. And the Bible says, one of the qualifications, it says, not given to wine, not violent, not greedy for money. So this is, when it comes to leadership, one of the things Discussed subjects in scripture. How many of you know that two-thirds of the parables of Jesus were about money and wealth? Bwana asifiwe sana. Wewe angalia mifano yote Yesu alizungumzia, utapata ya kwamba mifano mingi it bordered on wealth and money and resources. Bwana asifiwe sana. And the Bible discusses about money so much. And we see that Jesus spoke about it more often. Hey, Jesus did not hide. He did not, I mean, he did not shy off from talking about money. He spoke about money. Not because money is in itself is evil. Money reveals something deeper. I say money reveals something more deeper. That is the condition of the heart. Pesa inafungua moyo. Pesa itafungua kile ambacho kiko katika moyo. Hey, hujajua watu wako na kiburi, wacha wapate pesa. Eh? Hujajua watu wanaweza kuwa wengine, wacha wakose pesa. So kukosa pesa na kuwa na pesa ina reveal moyo. So sio kuwa nayo, hata kukosa. So money is a revealer of the condition of the heart. Am I source of power and your source of trust apart from God, please, this, you can't serve God and you serve mammon. Because mammon is a spiritual system. Hallelujah. So listen to me. Money is when, I mean, mammon is when money becomes a master instead of remaining a servant. Hallelujah. Money should be able to become a servant. Possessions, vitu, rasilimali, pesa. Amen. Lazima ibakie kuwa mtumishi, sio mkubwa. Tusitawaliwe na vitu. That's why nimesema money should not move from your hand to your heart. Glory be to God. Are you learning something? So as a leader that God is going to use in these last days, you need to wear that seatbelt of restraint in money. Hey. Bwana asifiwe sana. Listen. Therefore, a leader must be transparent when it comes to money. A leader must be what? Transparent. Lazima uwe wazi ikija kwa pesa. Hey, come on. Watu wengine wakiwa na pesa huwezi jua. Wawe nazo, wasiwe nazo, huwezi jua. Please be transparent. At least onekana. Si ndivyo? Wacha ionekane. Ukiwa na pesa, fika kwa nyumba, hata watu wanajua mzee amebarikiwa. Lakini wewe unaficha, eh? Na unajua pesa yenye iko kwa noti ili afadhali matongoro. Na lakini noti haili. So inatakana ukiwa na pesa unakuwa wazi. Come on. At least unafanyako kitu chache, wanajua Mungu ameonekania huyu dada. Bwana asifiwe sana. So as a leader, when it comes to money, a leader must be transparent. Number two, accountable. Accountable. So that when you are given money to handle something or to take care of something, you can be able to be transparent about how you spend the money. You can also be accountable. Don't assume that after all, what has remained in terms of change is too little. Okay? Ati hii yenye imebaki change is negligible. Hata kama ni negligible, bring it to whoever sent you. Account. I bought this, I bought this, I bought this. I took this. Amen. And this remained, and you bring it back. That is leadership. There is in 2017 or 2018, we went to US and they gave us money to buy land for the orphanage. Can I tell you how much? Can I tell you how much? They didn't give us a lot of money, but it was a lot. They gave us 3 million to buy land for the orphanage. And do you know how big the land was? We wanted to buy half an acre. Because after all, we only needed land to build a house. Just half an acre. And we told them we only need money for half an acre.
So after we came back, I began to look for land. And I got land. Instead, I got a whole acre. The person was selling a full acre of land, and they didn't want to subdivide it into half. And a whole acre was going at 3.5. I bargained it from 4 million to 3.5. So I had 3 million. But before that, I got another piece of land not far from there, half an acre, which was going at 2 million. Where would I go? For the 2 million or for the 3.5? Of course, kawaida ungeenda kwa, si umenunua, walitaka ununue shamba na ni nusu eka, na ni unawaambia umenunua pesa yenye walikupea, hawatakufuata. But instead, I went for the full acre. I gave the 3 million. I had a debt of 500. I paid it. I went and took loans. I took loans. I paid it. Sikurudi kwa wazungu nikamwambia mnipee half a million, sababu walisema hii inatosha nusu eka. Bwana asifiwe sana. So we bought a whole acre at 3.5. I got nothing from that money. Unajua watu wanaibia wazungu bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So if I wanted to sell that land yenye tulinunua 3.5, right now I will not get it, I will not sell it less than 10 million. Yaani Kenya haina chochote, hata haina choo, haina chochote. Huko juu. Si ndivyo? Eh? Lazima uwe accountable. Mimi nikaenda nikaambia, tuliporudi tukaambia tulinunua one full acre. Kama ni mwingine angenunua nini? Angenunua full acre na kukata. Ingine anauza ama anajigawa. When we went back, nikawaambia we bought a whole acre. And the amount those people were touched. I say they were touched. Now, what am I saying? Kiongozi kuwa accountable. Be trustworthy as a leader when it comes to money. Trustworthy. Number 4, be financially disciplined. Amen. Wengine ukipata pesa kichwa imeruka. Hey. Be financially disciplined. It calls for transparency, accountability, trustworthiness, and financial discipline for one to become a leader that God can count on. Hey, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are we together? So be financially disciplined as a leader. There are dangerous areas that we need to look at in terms of money as a leader. Manipulating offerings is a danger. Is a danger area. Manipulating what? Offerings. Amen. And you know what surprises me? Watu wanapenda manipulation. Hey. Mtu wa Mungu, mchungaji, huko growth, huko nini, empowerment, mnakuanga na watu wanapenda. Wewe, nikikuja hapa na mabahasha, niseme nimetoka Heaven's Gate 21 days nimekuwa nikilala kwa hii mabahasha nikiomba. Nipotee tu 21 days. Nikirudi Nikuje na bahasha niwaambie these ones nimekuwa nikilalia nikiomba for 21 days, na niseme this one, everyone. God spoke to me when I was in Heaven's Gate Prayer Mountain that you give 10,000 or you give 100,000. Mtauza vitu mulete, kwa sababu nililalia bahasha na kuomba na kufunga siku 21. Watu wanapenda manipulation. Lakini when I take a normal, there's no envelope here, a normal envelope, just and tell you, please put your offering and bring it to the Lord. Many of you don't want to give the way you are supposed to. Eh? Bwana asifiwe sana. Huh? If I came here with envelopes and say, when I was praying this morning at 3 a.m., God spoke to me and told me, whoever is going to take this envelope, eh? God is going to multiply your money 10 times. So if you have 1,000 times 10, what do you see? 10,000. So you say, oh, you release your 1,000 because you have been manipulated to give an offering. We don't do that one here. I said we don't do that one here. Niliwaambia wakati gari ilikuwa inanisumbua, ilikuwa na gari moja ilikuwa inaitwa Liberty. Inazimikia kwa highway, Uganda Road. Katikati ya barabara. Siku moja askari alisukuma mama. Traffic. Traffic wamesimamisha magari namna hii, wanapitisha ingine. Wakati sasa wanarudi kwa mama na magari ingine, waambia mama, now koko koko. Mama anajaribu kufanya ki, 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 ki. The car can't start. Ilikuwa inatupa aibu. And then another bishop in this town told me, niite tu kwako, gari mpya itatoka. Niite tu Sunday moja, watakununulia gari mpya. Nikaenda nikafikiria, nikasema kweli nilete? Nikasema wacha tu. Ningeleta mngenunua. Si ndivyo? Bwana asifiwe sana. So an area that is dangerous is when we manipulate offerings. Another area is misuse of church funds. Misuse of church funds. Now, Bwana asifiwe sana. Many of you don't know how we use your funds that you give here. Hamjui? Bwana asifiwe sana. But I want to say this, for accountability, we have a finance committee headed by the treasurer. I am a member. Mama, you are a member. Pastor Lillian, you are a member. And Pastor Masai. Whatever happens on Sunday, come on, am I talking to us? Is posted. Even if we bought a tissue paper, even if they bought a queen cake for Bishop after preaching like last Sunday, it is recorded. Hey, Bwana asifiwe sana. What remains is deposited in the bank account that same Sunday. Hailali kwa nyumba ya treasurer. Unajua pesa ya church sometimes inaweza kuwa na majaribu. Eh? I thought I'm preaching to leaders. Pesa ya kanisa inaweza kuwa na majaribu. Unaweza sema wacha nitumie kesho, si Bramwell amenipromise atanilipa, nitarudi kesho. Bramwell anaenda minus. Na pesa ya kanisa umechuna kidogo.
Bwana asifiwe sana. What am I trying to say? Amen. There is no day I have taken the church money to go on holiday. There is no day I have taken church money so that I can buy meat in my house. Kukikauka, mama anajua tu kumekauka. Eh? Are you hearing what I'm saying? Atione naambia treasurer, bring the checkbook. Let's meet at the bank. I want this money because we are broke. Bwana asifiwe sana. So when it comes to church funds, we should never misuse. Whether it is in whichever group, let us be transparent, accountable. Amen. Trustworthy. Even with church funds. You know what happens to the sons of Eli when they misused the offering? Walichezea sadaka. I'm speaking these things because soon you'll be handling money. Soon we shall be building. We shall trust you with money for cement. We shall trust you money for to go and look for sand. Some we shall send you to buy stones. Some we will send you to buy metals. Some we shall say you are the one in charge of painting. This is the money. Amen. Will you go there and renegotiate and bring substandard things? Dangerous areas. Bwana asifiwe sana. Kama huwezi aminiwa na pesa, huwezi kuwa kiongozi. Hidden financial dealings. Hidden financial dealings. Do you know people have hidden financial dealings? Okay? And then another dangerous area when it comes to money is extravagant living without accountability. Is another dangerous area. Extravagant living without accountability. Ukiulizwa pesa ulifanyia nini? Eh? Bwana asifiwe sana. Extravagant living without accountability. There is an important leadership wisdom that I want to leave you with. Amen. Important leadership wisdom. Can we say together, if people cannot trust your integrity with finances, they will eventually question your integrity with spiritual matters. Amen. Kama watu hawezi kukuamini kwa pesa, hawatakuamini kwa mambo ya kiroho. Come on. Kama huwezi kuaminiwa kwa kuwa mkamilifu ama una utimilifu ikija kwa mambo ya pesa, hata mambo ya kiroho hakuna mtu atakuamini. Hey, am I talking to us? If I can give you 10 shillings na huwezi rudisha na ulikopa. Hey. What is it? Nasema kama ulipewa shilingi 10 ulikopa na huwezi rudisha hiyo pesa. Sasa wewe ni mtu kwa mambo ya kiroho, nani atakuamini? Eh? Kama huwezi rudisha deni ya shilingi 10, wewe utakemea pepo. Hey. Bwana asifiwe sana.
So if people cannot trust your integrity when it comes to finances, they will question your integrity when it comes to spiritual matters. Because kama huwezi kuwa mwaminifu kwa pesa, huwezi kuwa mwaminifu hata kwa mambo ya kiroho. Ukora wa pesa utaileta kwa ukora ya na ufanye ukora ya kiroho. Yesu alisema hii kitu katika Luka 11, 16, 11. Look at this, what Jesus said in Luke chapter 16. He says, therefore, if you have not been faithful in the unrighteous mammon. He calls money unrighteous. Hey. He says, if you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust true riches? Kama utajiri ya kawaida ya dunia hii ambayo Yesu anasema ni utajiri ambayo sio ya yenye haki, si ndivyo? Anasema ni nani anaweza kukuaminia utajiri kamili? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Kama ni mkora kwa mambo ya dunia hii na mali ya dunia hii na pesa na mambo ya pesa, unaleta ukora kwa mambo ya pesa, how can God trust you with true riches? God anoint me. I am praying for anointing, and yet when ni mkora wa pesa, huwezi kuwa mwaminifu kwa unfaithful mammon. Hata kama unafunga, please wachana kula. You are wasting your time. Kula tu. Come on. Nasema hakuna haja kufunga na we ni mkora ya pesa. Kula so that mukule kabisa na so come on. Church, are you listening to what I'm saying? Eh? Jesus is saying, if you cannot be faithful with the money, you can't be faithful. Huwezi utoi fungu la kumi, wewe ni mwizi. Eh? Nasema fungu la kumi, you are a robber. It's not me. The Bible says you have robbed me. Hey. And then you are praying, God, I'm praying, pour your oil upon my life. Mungu anasema, you know the unseen, the two riches. Amen. The two riches. The two riches is what you are asking and believing God for. God is saying, if you is only looking at how you handle money. And then he can gauge whether he can trust you with the true riches. Huh? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu huwezi kuwa mkora wa pesa na Mungu akupe utajiri ulio, utakuwa mkora mbaya. That's why kuna watu wanalipisha wengine ili wawaombe. Ninyi mnacheza hapa town, kuna mahali ili uende uone nabii mpaka utoe 10,000. Tena unaulizwa shida yako, ndio unaambiwa kiasi cha kutoa. Ili one on one, one on one with the prophet. Wacha tu mimi mwenye unaingia hapa kwa ofisi tunakaa tunapiga story. Kuna manabii huwezi ona. Mimi sina, please. Bwana asifiwe sana. Kuna manabii huwezi ona. Kabla uone umewachia, ni kama umeenda kuona daktari. Okay? I have been at some few of hospitals today with an uncle. Before you see the doctor, you have to see. You have to clear with the receptionist. They ask you for consultation fee. Okay? Imagine just to see the doctor. Bwana asifiwe sana. So let's go verse 12, please, so that we can stop here. And if you have not been faithful in what is another man's, who will give you what is your own?
Kama hujakuwa mwaminifu kwa kitu ambacho ni cha mwingine, wewe ni nani atakupa chako wewe mwenyewe? Jesus is asking these questions because we have to put on the restraint of money. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kama huwezi kuwa mwaminifu kwa kile ambacho si chako. You give people what some, ushaiona mtu vile anaendesha gari ambayo si yake. I can tell. I can easily tell. Simama tu hapo nje. I can tell you hiyo gari si yake. Ametumwa tu ama ameambiwa tu apeleke mahali ama ameomba. Lakini ukiona mwenye gari hata akifika kwa bump ana slow down kwa sababu anajua gharama. And that's why many people don't own cars. Because wakipata ya mtu wanaifuruka. Sasa Mungu anashangaa, wewe kama gari la mwingine unaendesha hivi, nani atakuaminia gari lako mwenyewe? Bwana asifiwe sana. And at the same, hata ikikuja kwa mambo ya kiroho. You know, you could be in this church na unaona hii kanisa ni ya Tango. Is the vision bearer. So you just handle it ukingoja siku ile utaanzisha yako. So Mungu anakuuliza kama huwezi kuwa mwaminifu kwa kila Tango alianzisha, nani atakuaminia yako? Bwana asifiwe sana. So that is why mahali uko tumika as though it is yours. But when you are ministering here, do it like you are the pastor. Don't do it because you have just been assigned. Do it as this is mine. And that's why napenda watoto wa Wahindi. Wale ambao mmehusika na Wahindi. Muhindi ukija kwa duka, hata baba ako hapo. Lakini mi nakumbuka nikifundisha watoto wa Hindi testimony na Hill School. Okay? Nakumbuka watoto nikifundisha watoto nikienda kwa duka ya Muhindi Jumamosi, tukikutana mtoto on Monday kwa darasa anasema, teacher came to my shop. Teacher came to my shop. When they give me a lift going to school, mtoto anasema, I gave teacher a lift in my car. I gave my teacher, I gave teacher a lift in my car. The car belongs to the father, but the child says, my car. My car. My shop. That is why hata wengine wenu ukichukua biashara ya baba yenu utaharibu. Kwa sababu Waafrika unaona hii ni ya baba, unakula mpaka inaanguka. Kwa nini Paul Boyd? Mnajua Paul Boyd? Ukipita kama unaenda Turbo, hiyo shamba yote haijakatwa kwa vipande. Kwa nini? Aliandika will akasema, alijua vijana wataharibu. Wako na mentality ya kwamba it is not mine. Akaandika will akasema subdivision of this land can only happen after 100 years. Hata usingekuwa umekatakata, tungekuwa tumenunua huko mashamba saa hii. Tungekuwa tumenunua huko to plots. Wamekatakata into quarters, into plots. Watu wamenunua kwa barabara kutoka Jua Kali mpaka Turbo, watu wangekuwa wamejenga. Lakini shamba yote iko hivyo kubwa, haijakatwa, wanalimanga mahindi, ngano mpaka miaka 100 iishe. Ni kwa sababu mtu akijua hii si yangu anakuwa mzembe. And that is why some of you atakuja hii church, you come the way you want. Because after all, si yako. But if you are this, that I'm not the pastor, but this is my church. I will serve because this is my church. It is my church. And you know what? You are simply saying, God, when I am faithful, you will trust me with mine.
Bwana asifiwe sana. Kama hutoi tithe, siku ile utaanza yako, nani atakutolea? Nauliza, hautoi tithe, siku ile utaanza. Ninyi wote in future mtakuwa wachungaji, maaskofu, maprophet. In future mnafikiri mtakuanga hapa milele? I am very much aware. Wengine wenu ni time tu. It is just a matter of time. You think I don't know? I know. Wengine unajipanga, unangojea season. So mimi sina shida na hiyo because come on. But what I'm saying, mradi uko hapa kwa hii muda kidogo, si ndivyo? Kabla hujajipanga, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu na Mungu atakuaminia chako. Kwa nini uvune vitu ambavyo hutaki kuvuna in future? Bwana asifiwe sana. So there are practical safeguards. Practical safeguards when it comes to money. Use accountability systems. Use accountability systems. It is a practical safeguard. And that is why, like, to safeguard me, come on, to safeguard me from this church, money from this church, okay? Okay? One, at least 2 or 3 must sign a check. Hey, Bwana asifiwe. Hakuna ati mimi naweza sign check peke yangu. Hiyo ni accountability safeguards. And then we have that committee whereby we display everything, showing at the end of the month when they do what? Not remove money. When they withdraw money, I'm talking like an Isoka, remove money. When they withdraw money, si ndivyo? We know this money is going for this, this money is going for this, this money is going for this. Do you know kuna wakati tulikuwa na caretaker wa mchana na tukawa na watchman ya usiku. Sasa hawa wazee ilifika, Pastor Lilian, sijui kama unakumbuka, ilifikanga Sunday after service, wazee kumbe hawajakuja church tu kwa sababu wamekuja kuabudu, wamekuja kutegea, wanataka advance. Sasa hadi tuchukuenge sadaka, ikishahesabiwa tunaanza kugawania hapa, vile nilionanga my mother wakifanya. Hati sasa watchman, tukasema nothing, we don't do. Hata nani anaitwa nani huyu kijana ya madrums, Levis, anavunja vijiti akigonga hiyo ngoma, si ndivyo? Alafu anakuja ati nataka pesa. Tunamwambia mpaka pesa iende kwa bank, withdraw. So hata ukija kuniona kwa ofisi umekaukiwa unataka kitu, siwezi kwenda kwa treasury. Please. Si nimewaambia sasa. Hata kama ulilala njaa, utalala another day, ndio sasa tuende tutoe. Inaitwa accountability systems. Bwana asifiwe sana. Not from hand to mouth, hand to mouth. Bwana asifiwe sana. That's why I encourage people, and I encourage people, if you are here, si ndivyo? Fungua account. Nasema fungua nini? Account. Open an account. Even if you don't have money. Just Equity Bank, for example, Family, and these other banks, you don't need money to open an account. Fungua. So that if somebody sends you 500, send it to the bank, remove it from, and using your phone. Send it, remove it, use it. Okay? You will understand this when you'll begin to travel or to want to travel out of Kenya. Because you will need a bank account.
A personal bank account. And at least for 6 months. You will understand this when you want a loan. They will ask you for bank account. Where do you bank? Sasa wewe mama ukipata pesa ni kutoka kwa mdomo, kwa mkono, kwa mdomo. Kwa mkono, kwa mdomo. Sasa fungua account. At least hata pesa ilale huko siku moja. Unajua last year karibu wanyime mama visa tukienda Finland. Kwa sababu tumeitisha visa na bank statement yangu. Sasa mama anajua after all I am married to this man. Tumepeana bank statement ya mzee. Eh? Watu wa Finland wakasema hapana, wakaandika email, wakasema we want your bank statement. Kitu iliokoa yeye ni M-Pesa statement. Ndio akatoa akatuma, akasema mimi pesa yangu inaendanga na kwa M-Pesa. Ni from that time ameerevuka. Tumekuwa kwa embassy last week. Alikuwa na statement yake. Angebaki mimi ningeenda. Am I helping somebody here? Eh? Hata kama ni shilingi 1,000 umepata hivi, si ndivyo? Before you use it, put it in your account. Put in your M-Pesa. Thank God for M-Pesa. Send it to your bank and then withdraw it. Okay? Then withdraw and then use it. You are building. When you want a loan from the bank, they normally look at those, how you put money and how you remove money. You may have zero, but they want to see the transactions. Hata mama uko hapa, mzee amekupea pesa ya shopping 5,000. Si ndivyo? From Huruma, between Huruma and town, weka kwa bank. Ukifika town, withdraw. Enda ununue vitu, peleka nyumbani. Pesa imepita kwa siku ile utaenda bank, maybe unataka a loan of 20,000. Wanakuza, give us your bank account please. Your ID number. Wakitoa hivi wanaona there is some flow in your account. Wanasema chukua form, fill them and then bring. Unapata unsecured loan of 50,000 na unaanzisha kitu. Lakini wewe umezoea hand to mouth. Hand to mouth. Eh? Alafu unasema hakuna pesa. Nani alikwambia hakuna pesa? Pesa iko. Ni vile wewe hauna discipline. Sijui kama Pastor Lilian, watu wananipiga mawe ama nini. Nasema Bwana asifiwe sana. Eh? Hakuna mtu, hata serikali ikitaka kufanya mradi kubwa inaomba pesa. Haya, inaitwa nini? International Monetary Fund, World Bank, si ndivyo? Si juzi Kasonga ameenda France, ameenda Norway, si ameenda Norway, akaenda France, akaenda Belgium, akaenda wapi? Europe, akaenda Finland kwenye ndakuwa naenda, si ndivyo? Akaomba pesa, analeta, alafu anasema kama serikali tumeweka 10 billion kujenga Nithi Bridge. Tunaomba ijengwe. Okay? Sasa tumetenga pesa kiasi fulani kufanya kitu fulani. Ni wameomba pesa sababu wanajua ile tunakatwa kwa taxes, si ndivyo? Haitoshi. So there are things you can do, okay? Na usiogope kuomba loan. Nasema usiogope kuomba loan. Na usiogope loan kununua mkate. Usifululize pesa ili ununue mkate. Mi niko na fululiza ya almost 30,000. Naweza fululiza sahi na niwabariki ninyi wote, kila mtu 1,000 moja. Eh? Bwana asifiwe sana. Lakini imagine nifululize 30,000, si ndivyo? Kwa sababu ya mkate. Ati nataka nipite hapa juu ninunue nyama kilo 1 tuende tukarange vitu kwa nyumba. Hey, am I talking to us? Mimi nashangaa, why should you have A phone of 30,000, 20,000, and you see, you can sell that phone. Come on. With a capital of 10,000, you can start something. And then that thing that you have started, it will give you money to buy another phone. So why should you brandish around a very expensive phone? Si ndivyo? And you are struggling and you are sleeping hungry with a 30,000 phone. Na unakopa credo, unakopa bundles, inaitwanga nini? Imagine, mimi, wajua mimi naangalianga watu nashangaa. Ni nani aliwaroga? Afadhali uwe na mulika mwizi for 2-3 months, and then after 3-4 months you have established your financial base, you can now go for any phone. Nawaambia hivi kwa sababu kuna siku nilikuwa mjinga kama wengi wenu. Niliwaambia hapa, when was it? Vile nilikopa radio ufa inafanya na ni nyumba ya kukodisha. Is a rented house na iko na muziki inagonga mpaka ina breathe. Mpaka neighbors wanasema punguza. Na nimekopa kwa African Retail Traders ART. Alafu nikashindwa kulipa. Wakakuja kuchota. Ilienda one way. Yenye nimelipa ikaenda. Tumeumia. Msiumie kama mimi. That's why nawaambia hivi vitu. Bwana asifiwe sana. Tafadhali. Ati I'm believing God for capital na unatembea nayo kwa mkono. I'm believing God for capital na unatembea nayo kwa mkono. Come on. Uko na capital. Uko na capital kwa mkono. And I want to put on the latest fashion, latest shoe, latest what? No. Afadhali uwe na nguo moja unafua usiku, unavaa asubuhi. Lakini come on, simkue kama Wakikuyu. Simkue kama Wakikuyu. Mkikuyu haki atajinyima. Nyumba yenye anaishi atajinyima. Lakini after few months, few days, ako sawa. Atakuwa landlord wako. Bwana asifiwe sana. Accountability systems ambazo tunahitaji. Mwisho, hebu nimalizie hapa. Avoid handling ministry finances alone. That one I've talked so much about it. Si ndivyo? Hey, si ndivyo? As a leader, keep proper records. Keep proper records. If you want to see our records, our financial records za hii huduma, si ndivyo? Uliza nani? Sister Monica. Atakuonyesha na utaona. And then another one is what? Another practical safeguard. Live within wisdom and stewardship. Amen. Kwa nini uende uishi nyumba ya 50,000 na mshahara yako ni, no, not 60, ni 20,000? Bwana asifiwe sana. Why should you take your child to a school you can't afford? Wakati before we closed our school, I could see some people struggling with children in school, na school fees.
We utatoa sadaka hiyo simu. Ndio. You know when your phone cries during the service, you bring us an offering. Okay, tuliza, tuliza. Bwana asifiwe sana. So tulipokuwa na shule, okay? It was not one of the best schools, but it was a good school. I knew that. All right? And we had parents in this church wanang'ang'ana na mashule ya watu. Na sisi kuna bei ghali, na sisi tuko na shule ambayo ningewafanyia hata free. Niambie just buy uniform. Lakini wanaona hii shule ya pastor hii, haiwezi pitisha mtoto yangu. Ningependa kukuuliza huyu amesoma wapi? Si ulisoma hiyo shule? Eh? Levis, ulisoma shule gani? Levis yako ama alienda? Alienda. Haya, nani Ibra, ulisoma shule ya nani? Si ulisoma hiyo shule? Yeye ni mjinga. Precious mtoto yangu, my last born, si alisoma hiyo shule? Sandra, si alisoma hiyo shule? From that school to Lugulu. Na wengine. Eh? Come on. Live within your means. Otherwise, utaishi kwa madeni bwana. Na utachotwa. Leo mtarudi next Tuesday. So live within wisdom. Within wisdom and stewardship. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tusome mstari ya mwisho, 1 Samuel 12 verse 3. 1 Samuel chapter 12 verse 3. Inasema nini? Here I am. Come on, stop there. Look at me, everybody, please. Please, kila mtu anitazame. Kila mtu, wachana na screen. Look at me. Mnaniangalia? Huyu ni Samuel. This is Samuel, the prophet. He is come to the end of his ministry. Okay? Israel have now had a king. They will now be ruled with a king. He was the last judge. He was a prophet and the last judge. Okay? He stands before the people on the day of coronation of Saul. And he says, here I am. Witness against me before the Lord and before his anointed. That is Samuel the king. Okay? Whose ox have I taken? Or whose donkey have I taken? Or whom have I cheated? Whom have I oppressed? Or from whose hand have I received any bribe with which to blind my eyes? And then he says, I will restore it to him. Bwana asifiwe sana. Hey, we are talking about financial integrity. Because a leader, there comes a day lazima usimame mbele ya watu. Eh? Ni ng'ombe wa nani nimechukua? Punda wa nani nimechukua? Whom have I cheated? Nime oppress nani? Bwana asifiwe sana. Nime oppress nani? Nimepokea bribe kutoka kwa nani ili nifunge macho yangu nisifanye justice? He says, if you mention one, I'll restore it. Give me another version. I don't know. There is a version I wanted. I don't know. There's something I wanted from there. Give me another version. Nione kama naweza pata neno moja. He says, this is NLT. Now testify against me in the presence of the Lord and before his anointed one. Whose ox or donkey have I stolen?
Have I ever cheated any of you? Have I ever oppressed you? Have I ever taken a bribe or perverted justice? Tell me and I'll make it right, whatever I have done wrong. Leaders, this is the challenge. I say this is our challenge. Nasema this is our challenge. If any one of us cannot speak like this, we need to look down in us and say, Lord, help me. Amen. Kama tuwezi kuzungumza kama hii mbele ya watu, uzungumze mbele ya watu, useme ni cha nani nimechukua, nimeibia nani? Pengine sio punda, umeibia watu kitu kidogo hapo. Bwana asifiwe sana. So we need the seat belt and the restraint in money. Say amen, leaders. Say amen. So lazima tujiangalie, tujichunguze, so that if there is something we need to put right, we must do that. Because God wants to trust us with the true riches. I say God wants to trust us with what? True riches. Wachana hii vitu ya dunia ambayo inapita. God wants to trust us with what money cannot buy. Money cannot buy. There is no bargain counter for anointing. Hakuna bargain counter ya anointing yenye unaweza enda uanze kusema please na Mungu nataka nitoe hii, we unipee kiasi fulani. Okay? You can't buy anointing with money. You can't buy grace with money. You can't buy the power of God with money. You remember that man in the Bible who told Peter? It was Peter or Paul. It was Peter. He told him that he saw Peter pray and the Holy Ghost came down and people spoke in tongues. And he said, I want to offer you money so that I can also do what you have done. Bwana asifiwe sana. Let's rise up on our feet. Katika jina la Yesu. Peter akamwambia, to hell with your money. Because you thought the gift of God is purchased with money. Thank you, Father. We give you praise. Lift up those holy hands. Thank you, Father. We bless you. Lift up those holy hands. Just talk to God. Just talk to God in whichever way. There is an area you want God to help you in the name of Jesus. Just talk to him. This restraint in money does not just apply to a few people. All of us, we need this restraint. We need this restraint. We need this restraint so that we don't allow money to rule us or to manage us or to allow money to become our master. We should never allow money to move from our hands into our hearts. We just want to tell God, Lord, help me. Help me, Lord. Help me, Lord. Help me, Lord. I know I need money, but I should not love money than I love you. Because I cannot serve God and serve mammon. Jesus, I surrender to you. I surrender my life. I surrender my money life. Money matters to you, Lord. Where I have not done the right thing, where I have not handled money in the right way, Jesus, where I have been unfaithful with money, where I have not been faithful with the unrighteous mammon, I repent tonight. I repent tonight. I plead for God's mercy in the name of Jesus. In the name of Jesus. Where I have failed, Lord, where I have failed you, Lord, when it comes to money matters, I repent in the name of Jesus. Where I have taken other people's money and I have refused to pay back. Where I have taken debts and I have refused to pay back. Where I have lived above my means. Oh God, forgive me. Forgive me, Lord, in the name of Jesus.
Forgive me, Lord. Forgive me, Lord. Forgive us, Lord. Forgive us, Lord. In the name of Jesus. Where we have not handled your money, your church money, church offerings, gifts that people have given. Oh God, like David, when the men broke through the camp of the Philistines, the garrison of the Philistines, and they brought him water from the wells of Bethlehem. He did not drink it. He said, "This is your blood." And he poured that water on the ground as an offering. Lord, in the name of Jesus, we as leaders, we have misused people's money. We have not, we have taken, we have used people's sweat. We have taken people's blood. Oh God, in the name of Jesus, I repent on the behalf of all the church and the leaders, oh God, where we have not done well, where we have mishandled your money, your offerings, the tithes, oh God, in the name of Jesus, where we have not done what we ought to do, we repent tonight in the name of Jesus. Have mercy on us, Lord. Have mercy on us, Lord. We bless you. We honor you, Lord. We honor you, Lord. We honor you, Lord. We honor you, Jesus. Help us, Jesus. Thank you, Lord. Father, in Jesus' name, we thank you for teaching us about the restraint in money. Father, sometimes we have not handled money well. Personally, even as families. Lord, we have used your money on wrong things in many ways. We have not supported your work faithfully. We have just messed up when it comes to money. Lord, we bring repentance. I say, Lord, we bring repentance. Where we haven't done right, help us and forgive us, Lord. We ask in the name of Jesus that, Father, you will open our eyes to see what we ought to do when it comes to the unfaithful mammon. The Lord, we will not be mastered by money, but we will master money. We will not be used by money. We will use money to advance the kingdom. I pray for all of us that are here and even those that are tuned in online. I pray in the name of Jesus, the Lord, you are helping us to know what to do when it comes to money as leaders. That we shall never be lovers of money. We shall be lovers of God. We honor you and we praise your holy name tonight. I bless everyone that is in this auditorium. As they go home, I speak safety. I speak strength. I speak your help. I pray in Jesus' name, open doors that are shut. I pray in the name of Jesus, let fresh favor, fresh oil come over your people. In the mighty name of Jesus. Receive all the praise and honor in Jesus' name. And everybody said, amen and amen. Give God a clap. I say give God a good clap. Amen. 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 I want you to do something. As you greet one another, we shall not say the grace today. I want you to tell your neighbor one thing that you have learned out of today's teaching. Just one thing. Amen. Waambie tu jirani kitu kimoja ambacho kimekubariki. Umejifunza jioni ya leo. Do that. Do that. Tell someone. Tell someone. Mercy, tell someone. Tell someone. Oh, come let us adore him. Come, let us adore him. Oh, Alone. Him alone is.